Happy day. To pray for us.
Happy Sabbath. Happy day. Let's pray. Father, what in heaven, we come before you this day. Bless this day. Bless David as he is going to say the children's sermon. And may it stick in our minds. In Jesus' name I pray.
Happy Sabbath. Happy day. My name is David. My name is David Kong and then I have a children's sermon. Zamani kulikuwa na mzee anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa mfupi, alikuwa tax collector, alikuwa mtu wa ushuru, alikuwa anaibia watu vitu. Siku moja akasikia Yesu anapita, akakimbia kwa ile mkuyu akapanda juu ya mti.
Happy Sabbath. Happy day. Hapo zamani kulikuwa na mzee mmoja. Alikuwa anaitwa Zakayo. Alikuwa mfupi na alikuwa anataka kumwona Yesu. Siku moja akasikia Yesu anapita, akakimbia akapanda mkuyu. Yesu alipofika pale akaangalia juu, akapata ni Zakayo. Akamwambia, shuka chini, leo mimi ni mgeni wako.
I have a song. Zakayo alikuwa mwanamume mfupi, alipanda juu ya mti kusudi amuone Yesu. Alipopita akaangalia juu, akasema, Zakayo, waweza shuka chini, sababu ninaenda nyumbani mwako leo, sababu ninaenda nyumbani mwako leo.
This story teaches us we should not take other people things. This story comes from the book of Luke chapter 19 verse 1.
I call that to pray for us. I call that to pray for us.
Tunaomba. Mtakatifu, asante kwa sababu ya wema wako na asante kwa mahubiri ya watoto ambao tumepata, kwamba tuwe watu ambao wanapenda wengine na pia kuweza kuwatendea mema, na tunapofanya kazi yako ili iwe ya kuweka mambo sawa sawa, mapenzi yako yatendeke tunapokuwa tukifanya kazi yako. Jina lako litukuzwe na utuendelee kutuongeleza na kutuzungumzia kupitia kwa neno lako, na ili kwamba jina lako lisite kuinuliwa. Kuwa pamoja nasi na hata mahubiri mengine yatendee kulingana na mapenzi yako. Jina lako litukuzwe kwa yote, na ni katika Kristo tumeomba na kuamini. Amen.